Kwa majina naitwa Haruna Habibu Uyoga, alimaarufu Muhindi Toleo la Mwisho, lakini wengi wananiita Pilipili ya Warembo. Mimi ni mwigizaji na katika maisha yangu ya sanaa nimebahatika kuigiza filamu tatu. Moja ilikuwa inaitwa Jini Kaburi ambayo ilichukua tuzo kanda ya Ziwa katika filamu za kutisha. Ingine ilikuwa inaitwa Mpotevu na ingine ambayo ni ya tatu nimeifanya bado haijatoka inaitwa Sikufahamu. Pia nimewahi kushiriki mashindano ya kuchekesha Azam TV ilikuwa inaitwa Sakatonge na nikapata fursa au bahati ya kushinda. Katika filamu ya Tena nimechaguliwa kucheza nafasi kama ya John, muuza magazeti.
Najua kuna vitu ambavyo vinawezekana na vingine haviwezekani. Hivi kwa kawaida, unajua kuna watu wengine wanashangaza sana. Ukuta kuna baadhi ya wanaume wamekuwa na midomo mizito kama matairi ya pantoni wakati wa kutongoza. Ukuta mtu kampenda mtu, badala amweleze moja kwa moja, ukuta anaanza kuzunguruka tu, kuzunguruka kama ng'ombe mjamzito. Oh, Mwanaisha, hivi ile shamba lenu la maziwa mwaka huu mtalilima? Ah, shamba la maziwa which is the which. Kutongoza kuna protocol, kuna misingi zake katika kutongoza. Kwanza shati mwanaume lazima ulegeze sauti. Hai, Mwanaisha, mtoto mzuri, kupendeza.
Director Timoth, nakosa kauli nyepesi ya kumuongelea, lakini kwamba niseme kwamba nina furaha kubwa kufanya naye kazi kwa sababu nimeanza kumjua au kuona kazi zake alizozifanya toka nikiwa sifanyi sanaa. Ni mtu anayefanya vitu vikubwa vizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu naona kama ni bahati au nafasi ya kipekee kufanya naye kazi. Nafurahi kufanya naye kazi. Nimejiandaa kufanya vizuri kwa kipaji changu na kwa maelekezo nitakayopewa na madirector, na imani nitafanya kitu kizuri na Watanzania wataona au ulimwengu utaona mimi nafanya nini.